Mtu anaponiuliza kwa nini shangazi unasema jipende kwanza, jipende, jipende kwanza, imekuwa ni mantra yangu kwa sababu hata mimi nimepitia pale mahali ambapo sikujua kujipenda. Nilifikiria nikikuonyesha vile ambavyo na kuheshimu, nakupa ile heshima, manake I like you, I respect you, I honor you, itakuwa automatic, itakuja kwangu. Lakini si hivyo. Kumbe sisi binadamu ni tofauti. Pale mtu anapokuonyesha heshima, pale anapokuonyesha kuwa anakuthamini, anapokuonyesha kuwa I can go this length, naweza kwenda mipaka hii, niwe karibu na kukuonyesha pale mimi niko. Yaweza kuwa ni rafiki, yaweza kuwa hata ni mtu wa karibu wa jamii yako, yaweza kuwa ni mambo ya nyumbani pia, lakini yakifika mahali pale hapazingatiwi tena, then you know that you are hurting. Wewe uko katika mahali ambapo roho yako inasononeka, and that is why every day, kila siku mimi nitahimiza kila mtu ajue kwanza kuanza kujipenda wewe, it's because you value yourself. Manake you can never ever value somebody if you do not love yourself first. It is manake nitasema ni it's like pretense. Manake unajaribu kupenda ule mtu mwingine, unajaribu kumheshimu, unajaribu kumwonyesha kuwa wamthamini, na yeye pia hakupi hiyo nafasi, hakupi hiyo fursa. Sasa ndio unasikia watu wanaitwa people who are narcissistic. They will always crush you. They will always do things manake to bring you down. They will always do things to show you you have no value. So unapozidi kumwonyesha ile mazuri, yeye anazidi sasa kuja na ule unyama. Every time you take a step to show somebody that I honor you, I value you, I respect you, I love you, you are a priority to me. Narcissistic people always now take advantage. They crush you because they want to show you you are nobody. But the minute you start to love yourself, the minute you start to tell yourself that I'm worthy and this is my worth, na mipaka yangu itafika hapo. Sasa ndo pale mimi husema siku zote jipende kwanza. Jipende kwanza meaning you can start to love yourself, taking care of yourself, putting your priorities first. Manake hufika mahali hata hujijui wewe. You prioritize other people than yourself. You don't want to hurt other people. Manake ni kama yai vile walibembeleza lisianguke chini, na unajua yai likianguka likipasuka huwezi kuliokota tena. Sasa pale unapofika mahali pale ambapo you are holding relationships kama yai unalibembeleza hapa, what happens is you start to lose your self esteem. Unaanza kuisha katika ule moyo wako, unaanza maanake hujijui, hujitambui, hujielewi. You don't know yourself anymore because it's about people. It has never been about you. Lakini katika moyo wako unajua kuwa ungetamani sana, ungetamani sana kujipenda, ungetamani sana kujifanyia mambo, lakini umethamini watu wengine zaidi kuliko vile wajithamini wewe. And the minute you start to learn to love yourself, utaona mabadiliko. Kitu cha kwanza, wale ambao walikuwa karibu na wewe hawakutaki tena, hawataki hata kujua anything to do with you. And that's the time you'll know that they have never been there for you. They have never loved you. They have never honored you. They have never made you a priority. Hawajawahi pia vile wewe uliwapatia kipaumbele, wewe si kipaumbele kwao. Ukianza kujipenda wewe kwanza, utaona mabadiliko. Utaanza kujipenda hata uende ununue a perfume, ujinunulie mafuta matamu mazuri, husikii tena uchungu kusema let me go and spend money on myself, because you have prioritized yourself first. Ukianza kujipenda, basi you'll find your circle is getting smaller and smaller. You won't have a lot of people around you. Manake wewe ulijisukuma kuwa na wao, lakini wao hawakuja kwako. Kwa hivyo ukianza kujipenda, you find you giving yourself self love. You start enjoying yourself. You can watch your movies alone.
You can go to the restaurant alone. You don't need somebody to take you, not somebody to appraise you. Ukianza kujipenda, ukisimama kwa kioo tu mwenyewe, you tell yourself, "I look good." Kwa sababu most of the time you're pleasing, you want you to look good to other people, but you don't want to look good to yourself. Na mimi kama shangazi nitaambia hivi, usivae mafuta yako mazuri kwa sababu watoka nje. Wewe ukiamka ukiwa ndani ya nyumba, make sure you put that perfume while in your house. Make sure you do that makeup while you're in the house. Make sure you dress neatly while you're in the house. Jipende kwanza. Usipendezee watu kwa vile unataka kuambiwa umpendeza. Ah, shangazi umpendeza leo. Ah, mimi singojee kuambiwa. Najipenda mimi. Najipenda siku zote. But I learned the hard way. It has not been easy. Nasema kila kitu it's a journey. Na the first thing to begin is with yourself. You have to accept kwanza you are important. You have to accept that lazima na wewe uwe na mipaka yako.